Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, hii ni exclusive na LAVALAVA baada ya kufanya show ya nguvu leo hapa Kahama. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera naye Belege na LAVALAVA bwana leo, lakini sio tu leo, show zako na muziki wako ndani ya mwaka 2020 huenda ukawa na mwaka wa mafanikio sana kwako, kwa ngoma na nini, au unauzungumziaje?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwaka 2020 kama unavyojua uliingia na makorona mengi manini, so mwisho inabidi tujitahidi tufunge vizuri ili tujue tumevuna nini kwenye huu mwaka. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Mama mzee ulipania sana kwenye show ya leo.
Hamna, ndo kazi yangu. Ndo kazi yangu hii. Nisipofanya vizuri manake sitetei ugali wangu. Yeah.
Show ya leo ilikuwaje? Maana ulikuwa na vibe sana.
Sana sijui kwa sababu pia jana nilipiga show Mlimani City, kwa ile vibe langu nimekuja nalo tena huku. Yeah, so lakini pia ndo kawaida, inabidi mwisho wa siku wasanii tufanye vizuri kwenye kila ambalo unaliona mbele yako. Kwa sababu unaona wasanii tuko wengi, lakini nimekuja hapa unaona backstage nzima inanipongeza. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, sio kwa uwezo wangu sana. Pia na hivi unavyoona na umwa na dawa pia nakunywa. Yeah.
Okay.
Kwa si kama ningekuwa mzima ingekuwaje. Yeah.
Okay. Tumeona baada ya kushuka tu kila mtu anakupongeza kutokana na show. Hii inaashiria nini na inakupa picha gani kwenye muziki wako?
Ishara nzuri, watu wakikupongeza yapaswa ushukuru, lakini pia umshukuru Mwenyezi Mungu amekusaidia kufanikisha hiyo. Unajua kabla sijafanya show mimi kawaida nasali, kwa sababu muziki una mambo mengi na muziki pia watu wengi wanauhitaji, lakini pia sio watu wote wanaangalia kwenye jicho zuri. So mimi Mwenyezi Mungu ni kudra zake tu, na wanaonipongeza na washukuru.
Kwa hivi sasa hivi bado una swali swali tano kabisa.
Swala haitangazwi.
Lakini una swali.
Haitangazwi sala. Haya, haitangazwi. Ukisali sali kwa sababu ya Mwenyezi Mungu wako.
Kwa sababu umezungumzia issue.
Mimi nataka uamrishe watu wasali. Yeah.
Ulivyotoka pale Diamond umemsikia hata anavizungumza pale, anakusifia, anakuambia umefanya vizuri sana dogo na nguvu sana. Alikuwa anakuambia nini pale?
Amenipongeza, yani mtu ambaye amenipongeza, ameona bana umefanya show kubwa sana na umetuachia kwenye mazingira ambayo sisi hatujui tunaenda kuanza na nyimbo gani, tunafanya nini. Kitu kikubwa tunafanya kazi, mabosi wetu waone unapambana, una juhudi. Unapofeli sehemu watakwambia bwana hapa uko sawa. Ukifaulu sehemu watakwambia hapa umefanya vizuri. Kwa hiyo tunafanya ili wao pia waendelee kutusaidia na sisi tusaidie watu wengine. So mimi namshukuru Mungu amsaidie sana, Mungu ambariki sana, anatuonyesha kama nakubali hiki, hiki sitaki, hiki napenda, hiki sitaki, hiki sipendi.
Ukimsikia Diamond anasema hivyo kama kukusifia, lakini kuna watu ambao kipindi cha nyuma walikuwa wanasema sijui LAVALAVA kama yani haonyeshi chochote au haonyeshi makali makubwa sasa pale WCB. Nadhani ulikuwa unazisikia hizi, walikuwa wanachukulia poa sana watu.
Hizo story niko naziona sana, zinaendelea sana kiukweli, kama binadamu zinaniumiza sana, lakini mimi binafsi mamangu ananiambia, mimi mtu wa kwanza ambaye namfuataga sana kumwambia mambo yangu ni mamangu mzazi. Ananiambia kufanya kila mmoja aamini wewe unafanya kazi ni kazi kubwa sana, lakini wewe pambana. Kuna siku watu watajua ukweli. Kuna mzee mmoja ameimba nyimbo gani ile pole sana mama. Kuna siku moja nilimpelekea malalamiko yangu, nikamwambia mimi mitandaoni watu wanazungumzia hivi na hivi sana, wanazungumza LAVALAVA hivi, mara sijui waonyeshi juhudi, afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi. Ningependa pia kuzungumza neno kwenye ofisi yetu pia. Ukiwa na watoto wanne kama mzazi, usitegemee kila mtoto anaweza kuwa na spidi ya kuwa kufuata kuambia jambo lake hata kama ana tatizo. Kwa hiyo sio wote wanaweza kuwa na, yani wanakuwa kuwa na ile chachu ya kusema mimi nitakwambia hiki au nitafanya hiki nitafanya, au sio kila watu wanaweza kupambana kwenye mazingira ambayo mpaka wewe ukaona. Wengine wanapambana lakini kwa ndani sana, mpaka umgundue kama anapambana inabidi u take time yako. Kwa hiyo paswa kuna muda unamfuata unamwambia, mnazungumza, mnapanga, mjue anafikia wapi. Huyo mzee story yake sijamalizia, yeye aliniambia cheupe ni cheupe, hata watu wakipaka masizi kuna siku kitajitokeza, kitasema hiki rangi, kitarudi kwenye uhalisia wake. Kwa hiyo mimi najua mimi ni dhahabu, lakini pengine wengine hawaioni, wengine wanaona ila wanafanya makusudi. Kwa hiyo mimi napambana, mimi napambana.
Kuna wakati ilikuwa nakukata kabisa yani.
Hiyo kibinadamu lazima ikukate sana. Juu na mimi, I mean, wimbo wangu wa Ipekeche una siku 6 leo, una views kama 400,000 na kuna watu wanazungumza kwenye mitandao LAVALAVA, mbona views wake aini wiki moja nzima apata views 400,000, lakini kwenye message zangu naweza simu yangu kama hiyo naweza kuonyesha IT wetu kina Kim, niliwaambia nyimbo yangu inashuka views, ina siku kama ya 5 ya 4. Hii unaonaje? Akanambia Lavalava, nakwambia kila siku hilo jambo la kawaida, hata Diamond kuna muda views yake wanashuka. Umeona? Kwa hiyo maneno ya watu asikufanya ukapaniki sana, ukaanza kuwaza ufanyaje ufanyaje na nini. Wewe pambana, wewe mambo ya kawaida ya YouTube. Lakini sasa maneno yanakutana kwenye mitandao yanaumiza kiasi kwamba wanahisi wewe ni mtu wa mwisho sana. Lakini mimi napambana of course. Najua matatizo ya ma YouTube manini, ma IT wanahangaikia hilo swala. Lakini wengine hawajui, wanajua labda ndio hivyo ipo hivyo. So mimi siwezi kumridhisha kila mmoja kama eti ndio iko hivyo au iko hivi. Mimi napambana mzee.
Na kwa sababu mimi naamini kwamba kwenye tatizo ili mtu aperform vizuri na awe sawa kisaikolojia. Mimi nashiki hata uongozi wako hivi vitu kuna wakati walikuwa wanaviona. Kuna hata kama magazeti walikuwa na magazeti yanaandika sijui na nini. Uongozi wako hujawahi kukuambiaga usio na wasiwasi na nini, kama kukupatia moyo na nini, kwa sababu
Viongozi of course wao wanaweza kukwambia, lakini ukae ujue pia wana invest pesa zao. Umeona? Kwa hiyo wanaweza kukwambia, lakini pia wanaumia, inabidi upambane na wewe kutatua hayo matatizo. Lakini mimi kwa upande wangu nayapokea yote. Sasa nafanya vitu kuonyesha uongozi kama mimi nafasi yangu ni hii. Lakini pia uwezi kufika hiyo sehemu pasipo pia kuwa unasali na unamuomba Mwenyezi Mungu, bana viongozi wangu wanaweza kuona hiki, lakini ukweli sio huu. Hebu niwafanyie wepesi waone kama mimi ni mtu aina hii au mimi nafanya kweli kazi hivi na hivi na hivi. So tupo katika kufanya sasa kupambana ili kufuta hizo issue, lakini haziwezi. Unajua kuna mtu mmoja ananiambia ukitaka usizungumziwe baya ama zuri, basi kuwa maiti.
So una lipi la kuambia mashabiki wako wa muziki, kwa sababu tunajua kuna vitu vingi vinakuja, lakini huu mwaka umekuwa fire sana. Unajua kuna wakati watu wanaweza kuunderrate wenyewe Waingereza wanasema, kwani kukuchukulia poa, mtu anaona, lakini huu mwaka hata watu ambao labda walikuwa wanachukulia poa wameona makali yako. Tumeona Sex Mama iliyopita
Nikwambia kitu kimoja, mimi nafanya interview leo ikae fundisho kwa watu wengine. Mimi mwaka mzima wa 2020 mpaka unaisha nimetoa nyimbo moja. Nikupigie hesabu. Nikupigie hesabu. Wimbo wa Wanga nilitoa mwanzo wa mwaka na ni collab ya Meja Kunta.
na ilikuwa kubwa sana.
Kaa kubwa sana. Umeona hata ninavyo perform hapa.
Sana.
Hamna mtu asiyojua neno kwio. Mimi niko ndani ya ule wimbo.
Yeah, sure.
Umekaa ndani ya miezi 8. Ndio natoa project nyingine ambayo ni ya Romy Jons pia. Sio yangu. Imagine Sex Mama imehit.
Imeiti.
Albamu ya Romy Jons ukifuatilia nyimbo ambazo zimehit, Sex Mama ni number 1.
Namba moja, namba moja. Yaani albamu inauzwa na
Ni mimi yule. Kwenye mwaka mzima nimetoa wimbo huo wa Sex Mama ambao sio project yangu. Sasa hivi ndio nimetoa Ipekeche mwaka mzima still nazungumziwa hata kama mbaya. Na kwenye top 10 ya watu ambao wanafanya vizuri au nikosi. Sasa mimi nitakuwa msanii gani niwe malaika eti mwaka mzima nitoe nyimbo afu nifanye vizuri?
Hongera sana. Unalipi sasa kwa mashabiki wako wa muziki na kwa ujumla kila kitu?
Mashabiki zangu nawapenda, wako sawa sana, lakini baadhi yao wako sawa zaidi. Kuna mtu anaweza akaja aka comment akasema Lavalava sijui nini. Alafu kuna mtu anaweza akaja kwenye DM yako akamwambia Lavalava naona kuna nguvu unafanya sana, sema kuna watu hawaelewi, lakini najua wapi una target. Nikwambie wewe, hata kwenye mabadiliko ya maisha yako kutoka kwenye mfumo mmoja kwenda mwingine, kuna kazi kidogo ya watu kukuelewa. Mimi nilikuwa naimba nyimbo za Baibuda sana, nikaamua kuchange muziki wangu. Umeelewa vizuri? Kwenye kuchange muziki sio wote utaondoka nao watapenda. Inabidi uforce wapende unachokifanya. Kwa hiyo hapo kubali kuna watu utawapoteza na kuna watu utaondoka nao. Ndio kilichofanyika, ambapo watu wengine hawajachanganua wanasema Lavalava hafanyi vizuri. Msanii asofanya vizuri katika mwaka, kwenye mwaka katoa wimbo mmoja na bado unamzungumzia. Kwa nini asifanye vizuri? Kwa nini unasemaje afanye vizuri?
Shukrani sana Lavalava, tumeongea vitu vingi sana. Ya nimekuelewa. Labda kama kuna cha ziada ambacho unacho cha kuambia.
Ya ziada nilikuwa pia kwenye huu mwaka baada ya makorona kuisha, kuna ma project yangu, biashara zangu nilikuwa nahangaikia na nimeshaika tayari. Kwa hiyo hata ikifikia siku ya kufunguza biashara yangu nitawaalika. Yeah, kwa hiyo pia kuna ubiza nilikuwa nao, lakini 2021 everything is gonna be alright.
Shukrani sana.
Peace and love.
All the best brother.